Habari za leo mpendwa msikilizaji wa kipindi hiki cha TVSibuka na Radio Lindi FM. Leo tuna neno la siku ambalo tutahitaji kutembea nalo mchana kutwa na kuendelea kulitafakari wakati wote. Naomba tuombe. Mungu Baba Mtakatifu, tunakushukuru sana tena kwa siku ya leo. Asante kwa uwepo wa nguvu zako na mamlaka yako katikati yetu. Ninakushukuru kwa upendo wako ambao umetupenda upeo ndani yake Kristo, na jinsi unavyotujali na kujishughulisha na maisha yetu, hasa wale tuliomwamini Yesu na kumgeukia na kumpokea kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninakushukuru mno kwa sababu pamoja na kiu yako kubwa, Bwana majeshi, ya kuona ulimwengu haupotei, mfalme tukufu, bado wale ambao hawajasikia wanaangamia katika tabu zao. Tunakushukuru sisi ambao umetukomboa, umetupa nafasi hii ili pia tutoke tuwaendee hao, ili na wao wapate pumziko la roho. Naomba sasa kutana nasi tujenge kiroho, tujitambue na kujua sisi ni mali yako, na umetupa amri na nafasi ya pekee ya kufanyika watoto wako na washirika wa tabia za kiungu, ili wakati wote tuishi kwa uhakika na ujasiri mbele za ulimwengu unaotisha wengi. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba nguvu yako imfunike msikilizaji na mtazamaji wangu, kumuimarisha na kumsimika katika imani aliyopokea kwako. Kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba, amen. Mpendwa msikilizaji, na kushukuru sana kwa nafasi hii, lakini tumependa tutafakari neno hili la siku ambalo linasema uhai wetu umefichwa. Uhai wetu tuliokoka umefichwa. Uhai wetu umefichwa. Ni jambo la baraka kusikia neno kama hili kwamba uhai wetu umefichwa, na hiyo inatosha kutufanya kwamba tuwe thabiti bila kutikisika au kutetemeka, hata kama tungepita katika misukosuko mingi na dhoruba mbalimbali, bado uhai wetu uko salama. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2, lakini kuanzia wa kwanza, lakini lengo langu mimi liko kwenye mstari ule wa 2. Lakini tukianzia kwanza, anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana, mstari wa 3, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Uhai wenu umefichwa, ninyi mliofufuliwa pamoja na Kristo. Ule mstari wa kwanza ni wa msingi sana kuzingatia. Unasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Neno la ukombozi lina maneno matano, nitayataja machache kama si yote. Kuokoka manake ni kufufuliwa. Kitu kilichokuwa kimekufa kinafufuka, kinaletwa tena katika hali yake. Au ni kuoshwa. Kitu kilikuwa kimechafuka sasa kinaoshwa, kinarudi katika hali ya usafi. Au kuzaliwa. Kitu kilikuwa hakipo kinazaliwa, kinatokea kipya. Au kuweka huru, na neno la nne, kuwekwa huru. Mtu au kitu kilikuwa kimetekwa, kimefungwa, sasa kinawekwa huru. Au kufanywa upya. Hayo ni maneno yanayoshughulika na neno ukombozi.
Juu ya mwanadamu. Mungu amekukomboa uliokoka, na Mungu humkomboa mtu yoyote anayemwamini Yesu Kristo na kutubu dhambi zake. Anamkomboa au anamfufua au anamhuisha au anamfanya upya au anamzaa mara ya pili. Sasa katika mstari hii inasema uhai wetu umefichwa, umefichwa. Katika ule mstari wa sita, mstari wa 3 unasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 6 kinazungumza juu ya kufa, kufa kwa muamini au mtu amwamini Yesu Kristo. Katika Warumi 6 anasema hivi, mstari wa 3, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Yaani tulipokuwa Yesu anakufa tulikuwa ndani yake. Kwa hiyo tulikuwa tumebatizwa maana tuko ndani yake, mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye alipokuwa anazikwa kwa njia ya ubatizo. Tunapobatizwa tunaonyesha kuzikwa pamoja na Kristo katika mauti yake, kusudi katika Kristo kama Kristo alivyomfufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Tulikufa tukafufuliwa pamoja na Kristo. Ndio maana sasa katika Wakolosai 1 anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Yaani Yesu alipokuwa anafufuka kutoka kwa wafu, kwanza alipokuwa anakufa tulikuwa tunakufa naye. Maana alituchukua ndani yake pamoja na madhambi yetu yote. Alipokuwa anaadhibiwa kwa mijeledi Yesu na kupigwa mabakora na makonde, tulikuwa ndani Yesu tunapigwa pamoja naye. Lakini yeye ndiye alikuwa anamfikia maumivu. Alipokuwa anakufa tulikuwa tunakufa naye. Alipokuwa anazikwa tulizikwa naye. Alipofufuka tulifufuka pamoja naye. Sisi tuaminio, sisi tunaosikia Injili na kutubu dhambi zetu, tunapookoka tunafufuliwa pamoja na Kristo. Sasa nasema hivi, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, yatafute yaliyo juu. Ndio maana sisi hatuzami katika mambo ya dunia, tunayatafuta kiasi. Tuna neno linaitwa kiasi, kujitawala. Tunatafuta tukiwa waangalifu, hatuzamii huko, wala hatutekwi na huko, wala hatukamatwi na huko. Tunatafuta huku tunatawala pamoja na Kristo. Anasema kama mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Usizame kwa kuwaza mambo ya dunia, niwe hivi na vile, hivi na vile, hivi na vile. Ni vizuri kuwa na nafasi fulani labda katika dunia au kupata vitu fulani katika, lakini kiasi. Kwa nini hayo yamemeza wengi, wamepoteza wokovu. Wengine walikuwa vizuri kabisa wameokoka, walipokwenda kujiunga na mambo fulani fulani wamepoteza wokovu wao. Wengine wameenda kushika nafasi fulani, wamepoteza wokovu wao. Kwa nini? Walishika, hawana uwezo wa kumudu kuyatawala hayo waliyofuata. Lakini wako wengine ambao wanaweza kuyatawala, ni wale ambao hawajazamia hayo, wanaenda kama jambo la nafasi, lakini pia la kiasi chake. Sasa anasema yafikirini yaliyo juu, maana huko ndiko tunakokwenda, sio yaliyo katika nchi. Haya ni ya muda. Anasema nini? Kwa maana mlikufa, mlikufa kwa habari ya dhambi, mlikufa kwa habari ya dunia, na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Sasa hivi sisi tunaokolewa, uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Kristo yu ndani ya Mungu Baba, kwa tuko pamoja naye ndani ya Mungu Baba. Huo ndio usalama wa hakika. Tukiwa ndani ya Mungu Baba, shetani hatupati, madhambi hatupati, uchawi hatupati, hata ukitujia tunautandika unayeyukia kule. Hatubabaishwi ndani ya Kristo kwa sababu tumevuka vinavyotisha ulimwengu. Ulimwengu unatisha kwa vifo, kwa kutishia kufa, kuuawa, kufanya vile, kufanya hivi, kufanya ukatili ule, lakini aliyo ndani ya Kristo uhai wako umefichwa. Uhai wako umefichwa, umefichwa, huwezi kuwa kama alivyouawa Adamu kwa kudanganywa. Sisi tumefichwa katika Mungu. Ndani ya neno la Mungu ndimo tumekaa humo. Neno la Mungu ni Mungu, Mungu ni neno lake pia. Kujasoma Biblia inasema mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno huyo alikuwa Mungu. Katika yeye vitu vyote vilifanyika, katika huyo neno ambaye ndiyo Mungu. Sasa uhai wetu unafichwa katika Mungu, ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu lina uwezo kulinda, litakuepusha, litakuzuia kufanya mabaya, litakuepusha katika dunia. Lina uwezo kutawala fikra. Kwa ndani ya neno Mungu tunazingirwa, tunapewa akili, ufahamu. Ndio maana kuna umuhimu kushinda unaitafakari na Mungu pamoja na kufanya shughuli zako, lakini neno la Mungu liko ndani ya moyo wako. Na tunasema mara nyingi kwamba neno la Mungu likae katika moyo wa mtu. Analiwekaje neno lake katika moyo? Kwa kulisoma, kwa kulitafakari, kwa kulitenda. Neno la Mungu linakaa ndani yake. Na ndio maana sasa uhai wetu sisi umefichwa, hatuna sababu ya kuogopa kifo, kuogopa hatari. Hata hatari zingetokea, tukiwa na Mungu tuko salama. Mungu hawezi kuruhusu chochote cha hatari kitulete uharibifu kwa kusudi la shetani. Hapana. Kama uharibifu tutatokea katika mwili huu, basi umeruhusiwa na Mungu kwa kusudi la Mungu. Lakini uhai wetu umefichwa katika Mungu. Unajua Ayubu alipotaka kumuua shetani, Mungu alitamka neno akasema, tunza uhai wake. Hapo ilikuwa ndio tayari ameweka beri ya kikomo cha shetani. Afanye chochote katika mwili wa Ayubu, chochote, lakini sio roho yake. Alipotamka Mungu, tayari Ayubu akafichwa roho yake, ikalindwa. Ibilisi akawa anazunguka utu huko kwenye mwili wake. Haikuwa rahisi kuishi Ayubu kama Mungu asingetamka, kwa sababu majipu yalijaa, alioza, funza zilikuwa zinamtoka, alafu amekondeana, amebaki mifupa. Funza wanaingia wanatoka huku, ni kama mfu, lakini anaendelea kuishi. Kwa nini? Uhai wake umefichwa katika Mungu. Na ndio maana uliokoka unaweza kuona umuhimu wa wokovu, na wewe ambao hujaokoka, umuhimu wa kuokoka sio unchezewa na mashetani na majini, mapepo, mizindiko, sijui nini, makafara. Kuna mmoja walikuwa wanamtafuta wamuue, wakachukua wakaenda kwa mganga wa kienyeji, wakaanza kumvuta wamuue kwenye sijui karai, nasikia mweka mla auawe. Wakashangaa wanalipuliwa huko kwenye karai, wamegusa mtu aliyefichwa kwa Mungu. Mwisho akasema huyu mtu huyu hamumwezi huyu, labda mkalete nguo yake. Wataipata wapi nguo yake? Amefichwa katika Mungu. Hata wangechukua nguo, ungekuta ile nguo inawalipua. Faida ya kufichwa katika Mungu. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Mungu, tumaini katika Mungu, yafikiri yaliyo juu, usifikiri tena ya dunia, usiwaze mapotofu, maovu. Ndio maana tafakari neno la Mungu, fikiri huko unakokwenda. Msafiri wakati wote huwa anawaza anakokwenda, hawazi ya dunia anamopita. Anaweza kuwa anaangalia, naona dunia, watu wamejenga nyumba, okay, wanaishi hivi, sawa, lakini ni mpitaji, anasafiri anaelekea kwao.
Hawezi kubaki anatazama nyumba mpaka jua linazama, anazama huko mpaka mawazo yake yanazamia huko. Anaona vitu vinavyotokea duniani ndio, lakini moyoni anaona mbele anakokwenda nyumbani kwao. Ndio maana Paulo hakuweza kuvutwa na majaribu, hayakumbabaisha. Hayakumbabaisha, alitazama anakokwenda. Ngoja nikusomee kitabu hicho katika Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8, soma andiko moja uone maisha ya wanaofikiri yaliyo juu. Kristo aliko. Mstari wa 18 anasema, kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu, anayahesabu, anayatambua, wa sasa kuwa si kitu, si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Anapita, anaishi katika wokovu, lakini anakutana na majaribu, mateso, misukosuko, lakini mawazo yake yote anafikiri kule anakokwenda, hayaweki kwenye matatizo anayokutana nayo, mateso. Anasema anahesabu kwa si kitu, sio kitu cha kumbabaisha, sio kitu cha kumkatisha tamaa, sio kitu cha kumrudisha nyuma, sio kitu cha kulalamika, sio kitu cha kuvunjika moyo. Akitazama utukufu ule baada ya kupita katika haya yote mengine anahesabu kuwa si kitu. Kwa nini? Anatafakari yaliyo juu anakokwenda, anaona fahari ya kukaa pamoja na Kristo, anafikiri jinsi litakuwaje kwanza nitakapokuwa naingia katika ile lango la mbinguni, alafu malaika ananipokea na Bwana Yesu ananyosha mkono kunipokea kwamba njoo uliyebarikiwa. Alafu nikiingia katika ile raha, katika nchi ile ambayo hakuna maumivu, hakuna magonjwa, hakuna mateso tena, hakuna kuonewa, hakuna kunyanyaswa, hakuna kusikia njaa, hakuna kusikia magonjwa, hakuna kifo. Akifikiri yale, anayatafakari yale anakokwenda, kulivyo kuzuri, kulivyo kwa kipekee, hakufanani na dunia hii. Kwa akiona mateso yanayozunguka anahesabu si kitu, na kaza mwendo kule mbele. Kwa ndugu yangu, kaza mwendo kama umeokoka, simama imara. Tunakokwenda kila kitu kitaisha. Huu mwili ni wa udongo, ndio maana unatikiswa tikiswa, unaumizwa umizwa, ni wa hapa duniani. Hapa ni ule ambao tunalima, tunapanda mahindi, maharage, mpunga, mtama, ni udongo hili. Ndio maana saa ikifika ya kuondoka baada ya kulitesa ili mdongo, utachopoka tu chwap, ili itaanguka chini ti. Alafu atalibeba, ataliweka kwenye sanduku, watachimba shimo la futi 6, watakusanyika hapo, watakula wali. Unaona? Watasema, huyu mtu alikuwa mzuri mzuri, lakini sasa ametuacha, sijui amependwa na Mungu kuliko sisi. Maneno ya wanadamu ya leo. Leo wewe hapo haupo, umefika kwenye raha ya milele, ambao watu wanasema raha ya milele, lakini umefika hiyo raha ya milele. Tunaingiaje? Tunaingia kwa kutubu dhambi na kuziacha, vinginevyo hakuna raha ya milele, kuna uchungu wa milele. Kwa hata tunapozungumza maneno, uzungumzo ukiyatafakari mdomoni, kwamba katika akili kwamba hivi ninapotamka maneno haya ninaelewa maana yake. Unajua unaweza kunaimba kama kasuku, raha ya milele sijui nini nini nini, au tunaenda mbinguni, unaimba tunaenda mbinguni, huku unaenda kirabuni. Hamna. Yafikiri yaliyo juu. Je, una hakika kuingia mbinguni? Kwa mchana wa leo tafakari hayo kwamba wewe uliokoka, zingatia, kazana, simama imara. Paulo anasema na hesabu kuwa si kitu, sio kitu cha kunibabaisha. Unaona? Anasema kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kufunuliwa kwake maana yake kuwekwa wazi. Sasa hivi ukinitazama mimi nimeokoka, unaweza kufanya chochote, ukanitukana, ukanidharau, ukanifanyia chochote utakacho, unaona tu kama mwanadamu wa kawaida, lakini sivyo ninavyoonekana mbinguni. Ni mtu wa kipekee. Fahari yangu inatisha. Hapa duniani unaweza kumfanya mtu chochote aliokoka, lakini Ukijua kwamba, usijue kwamba mbinguni ni mtu mkubwa, anaheshimiwa. Mungu anakaa ndani yake, Yesu anakaa ndani yake. Hujasoma hapa? Rudi Wakolosai pale nikukumbushe. Ndio maana ukiokoka unahitaji kuto kubabaishwa na chochote cha kidunia na mtu yoyote wa dunia kwa vitisho au kwa namna yoyote. Unahitaji kutafakari yaliyo juu, kwamba huyu hanifahamu kwamba mimi ni wa wapi. Mstari wa pili anasema yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa. Mimi hapa ni mfu, mfu kwa habari ya dhambi, mfu kwa habari ya maovu machafu, ni mfu. Maana yake nini? Hutanikuta huko, hutanikuta nayafanya, ni mfu. Maana maiti huwezi kukuta kwamba iko kirabuni. Kama imekufa basi iko imezikwa ardhini. Wala huwezi kuibugiza tumbaku. Wala huwezi kusema twende tukaibe iba hiki, ni mfu. Sasa anasema hivi, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Nani atayeuchukua uhai ukimfichwa katika Mungu? We ni mtu wa kipekee. Jisikie fahari kuokoka. Jisikie fahari hata ukikaa ofisini kwako kwamba nina Mungu hapa. Kazi ninazofanya nafanya pamoja na Mungu. Ndio maana unapaswa kufanya kazi yako kwa ubora, tena kwa uaminifu, kwa uzuri, kwa sababu una Mungu stadi wa kazi. Anasema yatafakari yaliyo juu. Jishangae. Siku moja Daudi anasema, la, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Alipojitazama huku na huku, aliona jinsi, alitafakari kazi ya Mungu iliyofanyika juu yake. Sasa uhai wako kama umefichwa, nani atakayekubabaisha? Shetani gani? Pepo gani? Mzimu gani? Mchawi gani? Hirizi gani? Usiogope, uwe shujaa. Unajua shetani anampata mtu kwa hofu. Pinga hofu, ambie wewe hofu, wewe nani unanitisha mimi? Mimi kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Sasa unanitisha wapi? Yesu alishinda kifo, alitoka kaburini uhai. Tulifufuka pamoja naye katika roho. Tunaishi naye katika roho. Kwa dunia isikubabaishe tena, isikutishe tena. Wewe uitishe dunia, waambie mimi ni wa kipekee, safari yangu naenda mbinguni. Hapa dunia ninapita tu. Nafanya haya kwa muda, napita, niko njiani naelekea kwetu. Waachie wengine ambao wanaipenda dunia na anasa ziwapo, waachie, lakini wewe useme mimi naenda mbinguni. Anasema hayo ndio ya tafakari, kwamba tukifika mbinguni tuko ajabu, tutakaa pamoja na Yesu, tutaonana uso kwa uso. Tutashikana sijui kama ni mikono, uso kwa uso, tutafanana. Maandiko yanasema tutafanana sana. Sasa hivi maandiko yanasema tunafahamu kama kwa kioo. Lakini tunajua siku atakapofunuliwa, yani Yesu atakapokuja katika uhalisia wake, ndipo tutashangaa na sisi tumebadilika. Hii miili iliyochakaa imekongoroka, hii haipo tena, tumevaa mwili mpya, tunafanana copyright na Yesu kabisa. Itakuwa ni ajabu, siku ya kushangaza. Ndio maana usione ajabu. Paulo anasema hata kama unapita kwenye majaribu, usione ajabu, isikubabaishe. Anasema kwa maana na hesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu, nikiangalia utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Utukufu, heshima tutakayopewa na Mungu, fahari tutakayopewa na Mungu, heshima tutakayopewa na Mungu. Nikitazama ile naona si kitu taweza. Hata ningepita kwenye magonjwa, nafikia yanapita yanashughulika na limwili hili, maana lililaniwa liudongo, lakini ndani nimebarikiwa. Mimi ni mbarikiwa, nakaliwa na Mungu na uhai wangu umefichwa katika Mungu. Mimi ni roho, nimevaa mwili. Si kitu kama mwili unajaribiwa, Mungu ameruhusu nijaribiwe, si kitu. Mimi natazama utukufu ulio mbele, yale ambayo Mungu atayafunua kwenu. Siku itakuwa kicheko cha ajabu. Rafiki yangu mmoja tuko tunaongea, akasema sijui hiyo sikukuu, maana tunaambiwa tutafikia kwenye karamu ya mwana kondoo.
ya miaka 7. Akasema akafanya na mimi nifikiri zaidi, hivi kweli karamu ya miaka 7, hiyo karamu tutakuwa tunakula nini? Tutakuwa tunakula chakula gani? Labda hizi kuku za leo ambazo watu wanakimbilia kuku, sijui mayai na nini na kadhalika. Nikakumbuka kwamba chakula cha mbinguni ni cha tofauti kabisa. Mungu aliwahi kuwalisha Waisraeli siku moja, akaleta kilikuwa kinaitwa mana. Kikidondoka ardhini kinaokotwa. Ukisema niweke cha kesho kinaoza. Ni cha kipekee. Wala huwezi kukichemsha. Lakini kitamu. Naona? Alafu maandiko yanasema kile chakula ni chakula cha mashujaa, cha kuwaimarisha watu. Baadaye nikafikiri sana, nikakumbuka maneno ya Yesu anasema, mimi ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, mkinila mimi mtakuwa na uzima. Nikakumbuka, yeye si ni neno? Hii ndio maana ya kutafakari. Kama yeye ni neno, tunaposoma na Mungu tunakula neno, na tunapokula neno tunapata vitamin. Maandiko yanasema neno Mungu ni kama maziwa yasiyogoshiwa yenye vitamin kwa mtoto aliyezaliwa. Kwa hiyo tafakari hayo, uhai wako uko salama, usiogope. Hata ungepita kwenye bonde la uvuli wa mauti, maandiko yanasema nitakuwa pamoja nawe. Hata ungesukwasukwa. Unajua wakati mwingine unasukwasukwa kwa sababu wewe ni wa thamani. Ibilisi na chuki anasema huyu jamaa ni hatari huyu, tukimwachia kidogo tu atatumaliza. Endeleeni kumfinya finya, jikune kuna, jifinye finye, angalau tunaambulia, angalau hata akipiga tunapigwa kidogo, lakini angalau. Lakini tukimwachia kwa namna alivyo na anavyopendwa na Mungu, oh, ni hatari. Ndio maana unasukwa sukwa, usiogope. Mungu yu pamoja nawe. Fanya kazi yako kwa kujiamini, fanya kwa uaminifu kama balozi wa Mungu, kama mjumbe wa Mungu na ushuhudia ulimwengu jinsi ipasavyo kuwa mtu mwaminifu, mchapa kazi, anayeaminiwa na kutegemewa na jamii, mwadilifu kabisa, mfano wa mbinguni. Maandiko yanasema tuishi kama mbinguni wanavyoishi. Ndio maana Yesu anawaambia muombapo mseme mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Mbinguni yatimizwaje? Ni watu wenye amani, wenye akili, wenye busara. Huwezi kushindana majitu ya mbinguni. Yana akili juu ya akili, ufahamu juu ya ufahamu. Na ndio maana ukijaa Roho Mtakatifu unajiliwa na akili za Mungu. Ukilila neno la Mungu unakuwa akili ya Mungu. Maana Mungu neno lake ndio akili yake, mawazo yake. Na ndivyo alivyo. Kwa unajaa neno la Mungu, litafakari neno la Mungu. Yatafakari yaliyo juu Kristo aliko. Uhai wetu umefichwa salama salimini katika Mungu. Hata ungesukwasukwa, hata ungepita magonjwa mazito, hata ungezingirwa na watu wanataka kukumaliza, waambie tu kwamba haya, Yesu alisema msiogope wanaoua mwili wasio na uwezo wa kuua roho. Msiogope hao. Kama Mungu hataki ufe hawakuui, watapata cha moto. Lakini kama Mungu anataka ni njia upite, utaondoka. Usiogope. Unaingia nyumbani kwa njia ya kifo, unapokelewa na malaika pale. Yesu anasema karibu. Walifikia na kumaliza kwamba nakusaidia ufike mbinguni. Kwa nenda kwa amani, shinda kwa ujasiri, mshuhudie Yesu kama mtumishi na mjumbe wake. Mungu akubariki, ni kuombee baraka ya Mungu. Baba Mungu, ninakushukuru kwa neno lako takatifu. Mbariki ndugu yangu huyu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki. Jifunue kwake, aone wema wako na uzuri wako ndani yake Kristo Yesu. Asante kwa sababu Ibilisi hamwezi. Ibilisi ni mwongo, alishashindwa msalabani, nasi tunamshinda kwa damu ya Yesu Kristo. Na kama ulivyotupa mamlaka ya kumkanyaga, tunamseta mchana kutwa asifanye chochote wala uharibifu kwenye biashara ya ndugu yangu huyu, wala ofisi yake, wala masomo yake, wala watoto wake, wala jamaa yake, wala mume wake. Kwa jina la Yesu, baraka zako Mungu zimfunika, tembee nazo kwa uwezo wako Kristo ndani yake, katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki.
Uwe na siku njema, tuonane siku nyingine.